Shirika la anga za juu la Marekani NASA limewataja wanaanga wanne ambao watarudisha shughuli za binadamu mwezini baada ya pengo la takriban miaka 50 hivi. Christina Koch atakuwa mwanaanga mwanamke wa kwanza kuwahi kutumwa katika misheni ya kwenda kwenye mwezi, huku Victor Glover akiwa mwanahanga wa kwanza mweusi. Wataungana na Reid Wiseman na Jeremy Hansen kuendesha chombo kuzunguka mwezi mwishoni mwa mwaka ujao au mapema mwaka 2025. Wanaanga hawa watatua mwezini, lakini misheni yao itafungua njia ya kuguswa na wafanyakazi wafuatao. Raia hao watatu wa Marekani na Mkanada mmoja waliwasilishwa kwa umma katika hafla iliyofanyika Houston, Texas. Sasa wataanza kipindi cha mazoezi makali ili kujiweka tayari. Katika kuchagua mwanamke na mtu wa rangi, NASA inatimiza ahadi yake ya kuleta utofauti mkubwa katika juhudi zake za uchunguzi. Misheni zote za hapo awali za wafanyakazi kwenda mwezini zilifanywa na wazungu. Reid Wiseman mwenye umri wa miaka 47, rubani wa jeshi la wanamaji wa Marekani ambaye alihudumu kwa muda kama mkuu wa ofisi ya wanaanga ya NASA, ameendesha safari moja ya awali ya kwenye anga hadi kituo cha anga za juu cha kimataifa mwaka wa 2015. Victor Glover mwenye miaka 46, rubani wa majaribio ya jeshi la wanamaji wa Marekani, alijiunga na NASA mwaka 2013 na kufanya safari yake ya anga mnamo mwaka 2020. Alikuwa Mwafrika wa kwanza kukaa kwenye kituo cha anga za juu kwa muda mrefu wa miezi 6. Christina Koch, mhandisi wa umeme, anashikilia rekodi ya muda mrefu zaidi angani na mwanamke ya siku 328. Akiwa na mwanahanga wa NASA Jessica Meir, alishiriki katika matembezi ya kwanza ya anga ya juu ya wanawake wote mnamo Oktoba 2019. Jeremy Hansen mwenye umri wa miaka 47, kabla ya kujiunga na shirika la anga za juu la Canada, alikuwa rubani wa kivita katika jeshi la wanahewa la Canada na pia bado hajawahi kwenda kwenye anga. Usiache kututazama Bantuadventurestv. Like, subscribe na komenti katika hendo zetu ili uweze kupata habari nyingi zaidi.